Kwenye hiki chama chetu, hiki chama kizuri, sometimes nakula kuku, lakini si kila siku. Kuna wakati mwingine mfukoni unakosa buku. Wewe kama mama, ni wakati wako mwenzako kumfariji, wala haijalishi hiyo siku itapita vipi. Hapo weka pembeni upendo wake nafiki, lazima mkae pamoja wote muwe marafiki. Weke mikakati mweze kutoka kwenye ziki, maisha kusaidiana, muache kulaumiana, na si jambo zuri kila siku mnagombana. Cha msingi kujuana tabia, mkasomana. Waheshimiane mkiwa baba na mama, mama ampende baba na baba ampende mama. We mama, acha kusema sana, unavuka mipaka, mumeo unamtukana. Haya ni mapito tu, weka uvumilivu sana. Gano lile la ndoa hapa liwekwe sana. Kweli kibinadamu lazima uishiwe hamu, lakini mkumbuke Yesu, yeye aliye mwaga damu. Wala usikufuru kila siku unafuturu. Hebu mama shukuru kwa kilo licholetewa. Kumbuka kutwa nzima mumeo anatafuta, jua linamwakia na mvua inamnyeshea, mwanaume anatafuta apate kukuletea kidogo alichopata unashindwa kufurahia. Jamani kina mama, kama mnakuwa hivyo za nyumba zino salama. Sisi watu wa Mungu, tumaini letu kwa Bwana, tumaini letu kwa Bwana. Come on.
Ndoa si lele mama, ndoa ni agano, ndoa si mkataba, ndoa haivunjiki. Mama, mheshimu mumeo, baba, pende mkeo. Mama, mheshimu mumeo, baba, pende mkeo.
Wake Kitanzania wenu utamaduni naona mnaukimbia kila kunapokucha, mengi sana mavazi ya fasheni yanaingia, wengi mnakimbilia eti kwenda kunua muweze kujivalia, mengine ya gharama ovyo huwezi kununua, ila wanaovaa mabosi toto kishua, wake wa ari chini nao wajabakia, wakienda Karume mitumba na gombania. Fanya biashara kiujumla inanyokea, zile nguo za heshima dukani zinapotea. Jamani wanawake, ni wapi mnakoendea? Nasema kwa ujumla naona mnapotea, hata watoto dogo mnaanza kuwanunulia. Njia ya changu doa naona munaiendea, wala ijarisha hata kama umeolewa. Ndo maana mwili wako kila mtu anaochezea, chanzo wa mwenyewe umeshindwa kusaidia. Ninaona wengi wenu wanawake mumenelewa. Come on.
Ndoa si lele mama, ndoa ni agano, ndoa si mkataba, ndoa haivunjiki. Mama, mheshimu mumeo, baba, pende mkeo. Mama, mheshimu mumeo, baba, pende mkeo.
Narudi kwetu wa baba wenye ufahamu. We baba kichwa cha nyumba, naomba ilo fahamu. Naona ingekuwa vyema wa baba tuke nizamu. Oh, wapo wengine nashindwa hata kuelewa. Baba mtu mzima mwili wako wanaochezea, hata watoto dogo mwili wako wanaujua. Ni aibu kubwa na mkeo mkitembea, ndo maana wengi wenu wake zenu munakimbia. Siku ukiwa pamoja unahisi utaambiwa na mabinti uko njiani kama
Hello my dear, mi nakupenda ila nasikitika kwa kile ulichonitenda. Toka uliponiambia na mimi utatembea, na kile chumba changu ile kodi naishia. Mi nina mengi napenda kukuambia, ila hapa njiani si rahisi kuyazingatia. Naomba twende nyumbani mpenzi kukumalizia.
oh, sijui hiyo aibu ni wapi utabebea. Shetani yuko pembeni wa kwanza kukusomea. Hayo yote ya nini ndugu yangu, mimi nakwambia leo mwamini Yesu Mwokozi alikufia. Oh, maneno yake huwezi kuzingatia. Hakika nakwambia shetani atakimbia, nawe utakuwa huru Mwokozi kumtumikia. Come on.